Hiki ni kimoja kati ya vile viwili vilivyoletwa na Azam. Kubwa kabisa vimekuja hapa kwa ajili ya kuwa mwarobaini wa ile changamoto ya upotezwaji muda kwa abiria wanaotaka kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mwananchi Digital tumefika hapa na kubwa nataka tuzungumze na wananchi namna ambavyo wao wamelipokea hili swala na namna ambavyo wao wanahisi litaongeza mchango katika kipato, lakini bila kusahau kuongeza mchango kwa wananchi mmoja mmoja. Mimi ni Mbunda, niko hapa kwenye hiki kivuko na nitazungumza na baadhi ya wananchi.
Naitwa Mama Bushra au Mama Mpemba. Mimi nashukuru kwa sababu hivi imetusaidia sana. Sasa hivi kulikuwa kuna adha kubwa ya kivuko. Kwa maana tunashukuru sana kwa hii fursa iliyotokea. Yaani tumepata uhuru sana. Tulikuwa tunapata tabu kwa kweli sasa hivi kivuko.
Changamoto gani mlikuwa mnazikutana nazo kabla hivi havijaletwa?
Changamoto, tunakaa muda mrefu sana kwenye kituo kwa kusubiri kuvuka. Unaweza kukuta kivuko kikubwa mara kimegoma, kidogo peke yake hakiwezi. Tushakuwa wengi sasa hivi, tunajua Kigamboni ishakuwa kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunapata adha kubwa katika kuchukua muda mwingi sana. Sasa hivi ilifikia wakati mtu una bora uzunguke kuliko kuvuka hapa kukatisha. Lakini tunashukuru.
Toka vimekuja hivi, wewe unahisi vimerahisisha kwa kiwango gani?
Kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mimi ndo kwanza nimeona leo na ndo nimepanda leo. Kwa kiwango kikubwa sana imerahisisha. Kwa sababu kwanza faster. Na kwa sababu gani ilikuwa uzito vile ilikuwa mnachukua muda mrefu hapa. Kwa hiyo hii faster ndio imerahisisha sana. Yaani tumepata raha sana sasa hivi. Tunashukuru.
Naitwa Ahmed Dadi Ismail Liute. Na ni mkazi wa Kigamboni.
Vivuko hivi vipi ambavyo vimekuja? Wewe unahisi vimesaidia kwa kiwango gani?
Hivi vivuko kwa kweli vimesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na hivi tunaona kabisa kwamba serikali imechelewa kufanya maamuzi kama haya. Ushaona bwana? Kwa sababu sehemu ya kutembea dakika 10 unaenda kwa muda dakika 3 tu. Ni vitu ambavyo vinawezekana kama serikali ingekuwa imeamua kuwekeza vitu kama hivi. Azam wapo na tunaona wanaweza. Ushauri wangu kwamba nilikuwa nashauri serikali kwamba iamue kuwekeza kwenye mpango maalum, iwekeze tu kwa Azam kwa sababu ana uwezo wa vitu kama hivi. Tunajisikia furaha wananchi.
Kwa majina naitwa Dennis. Naweza nikasema kwamba ni mkazi wa Kigamboni, lakini usafiri huu kidogo umetusaidia kwa sisi wakazi wa Kigamboni, kwa maana ya kwamba sababu ni usafiri ambao uko haraka zaidi na tunapata zaidi option nyingi ya kusafiria. Tuna vivuko sasa hivi vinne, maana vimeongezeka hivi vivuko viwili vidogo ambavyo vinasaidia kuvusha watu haraka na hivyo inatusaidia kusaidia kusave muda na shughuli zingine ziendelee kama kawaida.
Muda kama kiasi gani hivi umekuwa umeokolewa baada ya kuleta hivi vivuko vingine?
Nadhani kinaenda haraka kwa sababu kwa zamani ilikuwa lazima usubirie magari yaingie katika hivi vivuko vikubwa, lakini hiki kinabeba watu tu. Kwa hiyo muda mwingine inakuwa hata zaidi ya dakika 15 20. Kwa hiyo imetuletea nafuu.
Mi kwa majina naitwa Kelvin John, ni mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma, pia ni mwananchi kutoka Kigamboni. Kila siku nakuwa nafuata huduma zangu huku Ilala. Kwa hiyo bwana, hii kivuko tuishukuru tu Azam. Azam wamerahisisha huduma, kina spidi sana. Unaweza ukatumia dakika 4 hadi 5 ushafika. Na spidi pia kuna space ya watu wanaweza kukaa kwenye viti. Kwa hiyo imeturahisishia huduma, kitu ambacho sisi wananchi tunafurahia. Kwa hiyo tunaipongeza sana Azam kwa huduma nzuri ambayo wametupa sisi wananchi.
Nini ambacho unaweza kuchangia ukaishauri serikali zaidi katika eneo hili la kivuko?
Eneo hili la kivuko mara nyingi changamoto zipo kwa wananchi, huwa wanalalamika sana kwamba mwingine anaweza akaamua apitie darajani kwa sababu wanachelewa. Vivuko vyetu hivi vikubwa, tunaishauri serikali waweze kuifanyia maintenance kwa sababu ni mara nyingi sana kwenye MV Magogoni wananchi tunapotea, kivuko mara inakataa, tunaweza tukakaa kwenye kivuko hata saa tukamaliza, mara siku imekataa ile moja, tunakosa huduma moja kwa moja. Kwa hiyo tunashauri tu serikali waturahisishie hii huduma hapa, waweze kurekebisha zile vivuko vingine, mfano kulikuwepo na MV Kazi, sasa hivi nasikia iko kwenye maintenance, waturahisishie kwa kuongezea na vivuko na pia kuifanyia maintenance kwa ajili ya usalama wa raia.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumeshuka kwenye kivuko hiki, moja kati ya vile vivuko viwili vilivyoshushwa hapa katika maeneo haya. Kubwa kabisa ni kupunguza ile adha ya muda ambayo walikuwa wanaipata kama Watanzania wanaotaka kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Tumezungumza na wananchi kupitia Mwananchi Digital, Facebook, Twitter na Instagram, tuko live. Mimi ni Mbunda BM.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.